Unbeaten. Ukizungumzia timu ambayo imefikia rekodi ya Arsenal basi ni hii Dar es Salaam Young Africa. Mechi 49 pasipo kufungwa. Eh bana, shabiki wa Simba wherever you are, unatamani sana hii unbeaten ingekuwa upande wako, lakini Yanga wao bana, kwanza shikamaoni Yanga.
Tuna marhaba jamani, tuchezeni tarabu kidogo. Baridi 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 limetushika, kileleni baridi baridi limetushika, baridi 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 limetushika, kileleni baridi baridi limetushika.
Twende. Limetushika.
Ai wi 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 wi. GSM lete makoti.
GSM lete makoti wow.
Wow.
Bana Kigelegele, kwanza ongera kwanza kwa kupata alama tatu.
Thank you very much and God bless you.
You need to speak English or Swahili?
Yeah, oh, everyone is kuchanganya changanya. Let's go.
Okay.
Yes.
Kigeregere.
Yes.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba, tunaanzia hapo, walikuwa
Kuiongelea Yanga bila kuwagusa wao.
wanaomba yule mtu ambao alisababisha wao wapate alama moja kule Mbeya wamfunge Yanga, lakini matokeo yake amekuwa Yanga mmeenda kumwadhibu.
Hapo make kwanza hapo ncheke au nitacheka siku nyingine.
Yanga ipi? Na wametutuma.
Ni hivi. Yaani wao walikuwa walisikia hivyo lakini waliongea kitofauti.
Yes.
Wametushtakia sisi.
Ndio.
Yaani wao wakipigwa kule kaka, Big Star kanisale, usijali.
Usijali.
Wakienda wakaenda Mbeya huko, wanarudi kaka, Mbeya City ametushangilia hivi.
Usijali.
Kwa hiyo ndio maana na sisi tumewalipizia ndugu zetu.
Kwa hiyo sisi tumewalipia, na ndio maana tukiangalia leo katika kushangilia kwetu tumeshangilia style mbili, unaona? Tumetetema na ile style yao ile. Hebu ngoja, maana sisi tunalipa. Si unajua sisi tunawalipia. Ta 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 tariki. Tariki sefukia kala. Ta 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 tariki. Tariki sefukia kala.
Kigeregere. Ukimtaja Fiston Mayele unataja mchezaji wa aina gani? Unadhani Fiston Mayele ana deserve kucheza ligi tofauti na ya Tanzania?
Of course I'm telling you sure from my heart that Fiston Mayele, it is you know the Man United at the England there. Is need somebody Mayele to go to compare kuleta ushindani kati ya Mayele na Haaland of Man City.
Yes.
Yani Fiston Mayele
Hey, akacheza Manchester United, wanasema Ronaldo hawamuelewi.
Ya Uingereza.
Hey, sasa sisi tukawaambia Ronaldo eti Ronaldo Man U wana hela.
Anamtaka
Hatuwaelewi. Sasa sisi bado tupo. Wengine wakatuambia wale nani wale Argentina wale. Argentina wametuma maombi kwa wametuma maombi kwenye timu yetu.
Mara mbili mbili ujue.
Eti tunaombeni jamani Yanga aje huku Katari. Sasa unakataa. Eti anakataa ishi. Aya. Eti anakataa. Wametuma maombi Yanga ije tusaidie huku Katari. Haya. Akaja nani huyo Mjerumani naye. Sasa sisi tunashindwa, sisi tuelewe. Sasa Ujerumani wana wachezaji top players.
Benzema kaumia, Ufaransa wanamtaka.
And what if you come at the Argentina kina sijui Lionel Messi, sijui nani wachezaji wa dunia, lakini wote kwa sababu ya Mayele ya Young Africans wanatuomba sisi tuende Katari. So and we tell us wamekosa hela ya kutupa.
Sasa hela wanaitoa wapi?
Argentina imekosa hela ya kutupa.
Wanaitoa wapi?
Ujerumani imekosa hela ya kutupa.
Wana hela kuzidi GSM?
Maana ile pesa wakitupa sisi, wakitupa ile pesa hatutapata raha. You know raha inagharamiwa. GSM pesa yake imekidhi viwango vya TBS.
Yes.
You know, and we need to kupata raha sisi Young Africa.
Yes.
Mtangazaji mpaka naona donge.
Pale zamani
Wewe haumuoni?
Acha kabisa. Muona ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niseme kupata unbeaten ya 49.
Kigeregere.
Yaani kama ni duniani.
Arsenal
Arsenal kwenye ligi kuu Arsenal aliandika historia hii 2004 sijui 2000 ngapi?
Duniani hapa. Tunazungumzia dunia.
Miaka 20 imepita.
Miaka 20 iliyopita. And we come as young Africans to write this nini historia.
Yes.
Unbeaten 49.
History. Yes.
Unbeaten. Kuna watu wanatamani sana wawe kama sisi, lakini wataweza
Shawapitia. Pita hapo.
Hawawezi.
kukompea na sisi Young Africans?
Hawatoweza.
Hakuna kaka. Kwa hiyo alafu mimi nikasema kuliko huko njiani, huko nyumbani huko ukute eti sasa mimi nimekaa jirani yangu pale, eti umeme ukakatika pwa, umeme ukakatika pwa.
Ana njaa mjirani.
Sasa ile hapa kwa jirani Ni mashabiki wa Simba. Eti sisi wananchi Young Africans we say oh my God, why is the electricity is kukatika? Kwa nini umeme umekatika? Tunalalamika sisi wa Young Africans. Hii eti na wengine na wenyewe eti nikakuta eti na wenyewe wanalalamika. Sasa wewe mwana Simba unalalamika kwa raha gani ulionayo? Unywe eti maji ya baridi hatunywi. Unywe maji ya baridi kwa raha gani ulionayo? Ushike smartphone kuperuzi mtandao kwa raha gani ulionayo? Nikaenda basi pale nikasema nitoke pale niende zangu hotelini, nafika naagiza kanyama kakanga na kapilau. Naambiwa eti umeisha. Sasa sawa, huo umeisha, umekula labda ana Yanga. Hii eti aliyekula wasi unakula kanyama kakanga na kasoda kwa raha gani ulionayo? Nipo juu kileleni. Nina mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli katika ligi hii. Mechi 3 goli 7. You can who play? What player? What is player? Unaona? Kwa hiyo sisi bwana tuna kila sababu ya kujimwayamwaya, tuacheni kipato leta majivuno. Money is talking. We have a mchezaji from Newcastle United at the England there. Gary Greenman. What you can compare with which team? No, any team can compare. Yeah, player is Gary Greenman.
Kigeregere.
Yes.
Yanga ikacheza EPL.
Nani?
Mwangalie.
Where? Ah, huyu. Yaani angalia sura yake, alafu angalia jinsi alivyo. Yaani nuru haina mafuta, yaani uso hauna mafuta. Hebu cheki mimi, cheki sura yangu inavyowaka waka eh?
Mbona kimbia sasa? Mbona nakimbia?
Yaani kachoka. Alafu mimi nimwambie tu ndugu yangu mtani, njoo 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 mtani.
Usiogope.
Mpira sio uadui, mpira sio uhasama. Vipi unatabasamu matokeo au unatabasamu sura yangu? Matokeo au sura yangu?
Yanga umepiga wingi sana.
Asante. Hayo ndio maneno. Just give them konos. Give them kono. Yes, huo ndo mpira. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nikwambie wewe kilichokuponza tu ni umbea.
Mwambie aongelee kidogo.
Ila ni mtani wangu nikwambie kuiombea